Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Jeshi la Ukraine limepuuzilia mbali madai ya mkuu wa kikosi cha Wagner Yevgeny Prigozhin kwamba watajiondoa katika eneo la Bakhmut huko nchini Ukraine, likisema Wagner wanashikilia kidete na kupokea nyongeza kutoka kwa jeshi la Urusi. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana zaidi. Jeshi la Ukraine limesema kwamba kauli ya mkuu wa kikosi cha Wagner Yevgeny Prigozhin ya kwamba wanataka kujiondoa katika eneo la Bakhmut ni mtego mwingine. Jeshi hilo la Ukraine limesema kwamba eneo la Bakhmut kwa kiasi kikubwa lipo chini ya Wagner. Hata hivyo, wakati huu ambapo jeshi la Ukraine linaeleza hayo siku ya Ijumaa kwamba wapiganaji hao wa Wagner walikuwa wakiimarisha nyadhifa zao huko Bakhmut wakiwa na nia ya kujaribu kuteka mji huo ulioharibiwa kabla ya Urusi kuashiria ushindi wa Umoja wa Kisovieti katika vita vya pili vya dunia mnamo Mei 9. Hata hivyo, vikosi vya Wagner viliwahi kuzungumza kama hivyo, lakini mwisho wa siku vikafanya mashambulizi mabaya mno kiasi kwamba iliwaondoa wanajeshi wa Ukraine katika maeneo yote. Sasa tunawaona wakiwavuta kasi wapiganaji kutoka kwenye safu nzima ya mashambulizi ambapo wapiganaji wa Wagner walikuwepo wanawavuta kuelekea Bakhmut. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar alisema kwenye televisheni ya Ukraine. Katika taarifa yake kwa njia ya video, kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin alisema watu wake wamenyimwa risasi na Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kwamba angewaondoa wanajeshi wake na anatarajia jeshi la Urusi kuchukua nafasi zao huko Bakhmut ifikapo Mei 10. Vijana wangu hawatateseka bure na hasara zisizo na msingi katika Bakhmut bila risasi, Prigozhin alisema kwenye video iliyoambatana na tangazo la kujiondoa lililobandikwa kwa mkuu wa wafanyakazi wakuu wa Urusi, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi chini ya Rais Vladimir Putin kama kamanda mkuu. Hata hivyo, katika tangazo hilo lilisema wasimamizi walikuwa wamezuia vifaa licha ya kujua kwamba tarehe iliyolengwa ya Wagner kuteka jiji ilikuwa ni Mei 9, wakati Moscow itafanya gwaride la ushindi. Lakini pia hii inamaanisha kwamba hata kipindi kile ambapo Yevgeny Prigozhin akiwa na kikosi chake cha Wagner huko Bakhmut walieleza kwamba wanakosa risasi, lakini mwisho wa siku wakaweza kuwaondosha wanajeshi wa Ukraine kwa kiasi kikubwa. Vita vya Bakhmut ambavyo Urusi inaviona kama hatua ya kuelekea miji mingine katika eneo la Donbas nchini Ukraine vimekuwa vita vikali zaidi vilivyogharimu maelfu ya maisha ya pande zote mbili katika miezi ya vita ya umwagaji damu huko nchini Ukraine. Licha ya madai ya Prigozhin ya kujiondoa, jeshi la Ukraine halijaona dalili zozote za kuondolewa kwa vikosi vya Wagner kutoka Bakhmut. Mwakilishi wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine Andriy Cherniak alisema kupitia shirika la habari la RBK Ukraine. Jeshi la Ukraine lilipinga madai ya Prigozhin kwamba vikosi vya Urusi huko Bakhmut vilikosa risasi. Leo pekee raundi karibia 520 zilirushwa kutoka katika silaha zao katika maeneo mbalimbali ya Bakhmut, hasa eneo lililosalia. Msemaji wa jeshi la Ukraine Sergei Cherevati alisema. Amesema Prigozhin alikuwa akijaribu kuelezea vifo vya vikosi vyake ambavyo vilikuwa 100 kutokana na ukosefu wa risasi. Lakini msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov kwa upande wake alisema hakuweza kuzungumza kuhusu tishio la Prigozhin kujiondoa na lilikuwa ni suala la kijeshi. Mapema siku ya jana Ijumaa, Prigozhin alipigwa picha akiwa amezungukwa na maiti alizosema ni wapiganaji wake wa Wagner wakimtusi waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na mkuu wa majeshi Valery Gerasimov. Prigozhin alisema Shoigu na Gerasimov lazima wawajibike kwa makumi ya maelfu ya Wagner waliokufa na kujeruhiwa. Mchambuzi wa Australia Gerard Mangut anasema ikiwa kweli Prigozhin atajiondoa, hii itakuwa haraka sana kwa wanajeshi wa kawaida wa Urusi kuchukua nyadhifa za wapiganaji wa Wagner ndani na karibu na Bakhmut, ikiwa anamaanisha kweli. Hii ingewapa wanajeshi wa Ukraine fursa ya kukamata sehemu au Bakhmut nzima kutoka kwa Warusi, alisema. Aidha, ameongeza kuwa hii itakuwa janga kwa Putin na Shoigu.
Shoigu hakujibu mara moja ambapo Prigozhin alivyozungumza, lakini wizara yake iliripoti Ijumaa kwamba aliamuru afisa wa juu kuhakikisha usambazaji unaendelea wa silaha zote muhimu na vifaa vya kijeshi kwa wanajeshi wa Urusi. Na katika kupingana na muonekano wa Prigozhin, video rasmi ilionyesha Shoigu akikagua mizinga na vifaa vingine vya kijeshi vilivyokusudiwa kwa wanajeshi wa Urusi huko Ukraine. Mwisho mwa mwaka jana, Marekani ilikadiria kuwa Wagner ilikuwa na takribani wanajeshi 50,000 wanaopigana nchini Ukraine, wakiwemo wakandarasi 10,000 na wafungwa 40,000 ambao kampuni hiyo iliwasajili. Mnamo mwezi Februari, Wagner ilikadiria kuwa imepata majeruhi zaidi ya 30,000 tangu uvamizi kamili ulipoanza mnamo Februari 2022 na wapiganaji wapatao 9,000 waliuawa katika mapigano huko nchini Ukraine. Hata hivyo, wakati huu Ukraine ikiendelea na kujiandaa kwa mashambulizi yake makubwa, inadaiwa kwamba itakuwa ni vigumu kwa wanajeshi wake kujificha dhidi ya vikosi vya Urusi, na hivyo Ukraine inalazimika kutafuta njia za kuwachanganya maadui. Hata hivyo, wamekuja kugundua kwamba pengine Prigozhin anawahadaa wanajeshi wa Ukraine kwamba anataka kujiondoa, lakini ni mbinu nyingine ya Wagner kutaka kuteka eneo jingine pengine nje ya Bakhmut. Kwenye maficho ya mitaro huko mashariki mwa Ukraine, inajua kuwa Urusi haijaribu tu kuwawinda kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, lakini pia inatumia vita vya kielektroniki kujaribu kujua walipojificha. Wanajeshi wa brigedi ya 28 ya Ukraine waliweza kutumia teknolojia ya karne ya 21, mfano wa satelaiti, simu mahiri na kompyuta za mkononi ili kusaidia kuwasiliana na kutambua adui walipo, lakini pia wanatumia mashine za kizamani mno, jambo ambalo linasababisha wapigwe kwa kiasi kikubwa. Teknolojia ya kale ambayo inafanana na ile iliyotumika wakati wa vita vya kwanza vya dunia, lakini simu ya zamani ya upepo ni miongoni mwa vifaa ambavyo watu wa Ukraine hasa wanajeshi wake wanavitumia. Vlad na watu wake hutumia simu wakati wowote wanapokaribia kurusha kombora. Kwa simu zinazotoka lazima wazungushe mpini, ukiona ni kama unaangalia filamu za zamani, enzi hata rangi hamna, zile za black and white. Lakini wanatumia nyaya zinazofika kwenye mitaro mingine iliyo karibu, na wanasema kwamba ni njia salama zaidi ya mawasiliano na kwamba haiwezekani kusikilizwa ama kudunguliwa na maadui. Wanasema kwamba mifumo ya vita vya kielektroniki vya Urusi vinaweza kugundua na kunasa simu za mkononi au rununu na redio. Lakini akionyesha simu yake ya zamani, mmoja kati ya wanajeshi wa Ukraine anayefahamika kwa jina la Vlad anasema teknolojia hii ni ya zamani mno, lakini inaendelea kufanya kazi. Hata hivyo, kwa mujibu wa makamanda wa Marekani pamoja na wale wa kutoka nchini Uingereza, wanasema utumiaji wa aina ya vifaa hivyo ukizingatia na Urusi kutumia vifaa vya kielektroniki vinaweza kuwa vigumu kwa jeshi la Ukraine kupata ushindi katika vita hivyo, lakini wanahakikisha kwamba wakati huu wanaifadhili Ukraine silaha za kutosha kwa ajili ya mapambano dhidi ya Warusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni Ukraine kujiweka tayari kwamba pengine Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kundi la Wagner, anatishia tu kusema kwamba anataka kujiondoa eneo la Bakhmut kama alivyosema mwanzoni, na mwisho wa siku kuelekeza mashambulizi makali na kuwaondoa kabisa wanajeshi wa Ukraine katika eneo hilo la Bakhmut, na huenda hiki ndicho kitakachoenda kutokea. Naitwa Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.